Taarifa mpya kumhusisha Feisal Salum Feitoto kutokea kunako klabu ya soka ya Young Africans ni kwamba hadi hivi sasa hajarejea katika kikosi cha Young Africans kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumzwa. Na Thabit Zakaria Chumwi almaarufu kama Zaka za Kazi ameandika taarifa ambayo inaonekana ametumia sanaa pia katika uwasilishaji wake, akisema Rais wa Urusi Vladimir Putin hataki kubadili msimamo wake hata nukta moja juu ya vita vya Ukraine. Yani akiwa anamaanisha kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Feitoto amegoma kubadilisha msimamo wake hata nukta moja kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans. Hii inafuatia baada ya kukataa ushawishi kutokea kwa mawaziri waandamizi wa serikali ambayo wanatajwa kuwa ni marafiki wa karibu zaidi wa kampuni ya GSM kama ambavyo inaonekana kuzungumzwa. Waziri wa Fedha na Uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye inatajwa ndiye ambaye alimpeleka Young Africans baada ya kumsajili katika klabu ya Singida United kipindi hiko kabla ya kushushwa daraja. Inaelezwa alimpigia simu Feisal Salum siku ya Christmas na kumtaka kuachana na vita hiyo, huku akimwahidi kushughulikia matatizo yaliyosababisha ingie vitani. Yaani akiahidi kwamba ule mzigo ambao ulikuwa anauzungumzia wa fedha kulipwa na nini, mambo yataendelea. So Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa Zaka za Kazi, ambaye anatajwa kuwa ana ushawishi mkubwa zaidi, ndiye ambaye alimpeleka Feisal Salum katika klabu ya soka ya Young Africans. Sasa katika majibu yake Feisal anasema amesikia ushauri lakini hajashawishika kwa sababu Ukraine imeonyesha dharau kubwa kwa muda mrefu. Yaani hajashawishika kwa sababu Young Africans imemwonyeshea dharau kubwa zaidi kwa muda mrefu. Na ameongeza kwamba licha ya kwamba yeye ndiye ambaye alimpeleka Young Africans Feisal, lakini hakuwahi kumtafuta angalau kumsalimia tangu wakati huo hadi sasa, wakati jambo hili limetokea la Feisal Salum Feitoto kuhusishwa na kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa inaelezwa alimtembelea Feisal Salum na kujadiliana naye mambo kadhaa kuhusu michezo ijayo ya ligi, lakini taarifa za Cuba zinaeleza kwamba Feisal Salum bado yuko na msimamo wake ule ule na bado anaendelea kuamini kwamba anao nafasi ya kwenda kuvuna maslahi makubwa zaidi ukilinganisha na ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa zaidi na zaidi. So far so good ni kwamba pamoja na Mheshimiwa Waziri kumtaka kubadili msimamo wake, la sivyo angeweza kutengeneza uwiano wa kufungiwa na mamlaka kimchezo, lakini Feisal inaelezwa ni bora afungiwe kuliko kubadili msimamo wake, kwa sababu anaamini kile ambacho anakifanya yeye ni bora na chenye mantiki zaidi. Sasa inaelezwa jibu hili lilimchanganya sana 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 ndugu Chengli. Sisi tunaelewana vizuri eh? Sasa hapo awali makamu wa pili wa rais na serikali ya mapinduzi ya visiwa vya Zanzibar, ambako ndiko anakotokea Feisal Salum, alijaribu kufanya ushawishi lakini naye hakufanikiwa zaidi katika kuweza kumfanikiwa kumbadilishia mawazo. Sasa serikali ya hatari sana ya Ukraine ilipeleka malalamiko yake rasmi katika Umoja wa Mataifa kumshutumu Feisal kukiuka mkataba wa kimataifa. Yani Young Africans ilipeleka taarifa ikimshutumu Feisal kukiuka mkataba wa kimataifa. Inasemekana kwamba Feisal amesafiri kwenda mapumziko mafupi, lakini msimamo wake bado uko pale pale kwamba hakuna kurudi nyuma. Lakini Feisal alipuuzia taarifa za awali kwamba alikubali kubadili msimamo wake na kusema hizo ni propaganda za magharibi na vibaraka wao ambao wanaonekana kuwatumia. Yeye hajawahi kurudi tena Ukraine tangu vita ianze, yani tangu ameondoka Young Africans hajawahi kurudi na ana mpango wa kurudi. Hii ni kwa waliosoma Cuba tu, au kama umewahi kuwa mwana muziki wa Cuban Marimba, inawezekana ukawa unafahamu kidogo kuhusiana na uainisho ambao nimejaribu kuweka hapa. Unajua nchi yetu imekuwa na mambo mengi sana yani. Yes, imagine Feisal angekuwa yuko Avic Town, Instagram guys ingechafuka na mapicha na caption za mwamba huyu hapa yani, eh? Inawezekana huu ni ujinga wetu sisi mashabiki na ndio mtaji viongozi wetu wanajua tulishachagua kuhoji mambo ya msingi, tunapenda kusikia upuuzi upuuzi tu, alimradi nafsi zetu ziridhike na wao wanajua kwamba tunachotaka. Halafu tumefikaje huku kwenye kutengeneza propaganda za kipuuzi kwenye mambo ya kweli na ya msingi? Si ulikuwa ni uchale tu? Mbona kila kitu kinashindikana, inabaki propaganda.
Tena za kienyeji enyeji tu. Binafsi ningependa kusikia klabu ya Yanga ikitutaarifu umma kwamba Zanzibar Finest amerejea kambini na ameomba msamaha. Tumelipia Yanga App kwa ajili ya habari motomoto kama hizo. Au hapa ndio muda wa kuitisha press conference, wanatuletea Feitoto alafu rais wa club anazungumza huku mkuu wa idara ya habari ndugu Ali Kamwe anaongoza mkutano na kuruhusu maswali kwa wanahabari wenzie. Pata picha hiyo, wananchi wanafanya jambo hilo. Badala yake tunapata propaganda za ndugu yangu Jimmy Kindoki na wengine, mara yuko kambini, mara anasafiri kwenda mapumzikoni. Which is which? Klabu itambue au ituambie kama inavyotuambia kwamba Fei ni mchezaji wao na ana mkataba mpaka 2024. Tukasoma kushia taarifa, club vipi karudi kambini? Watanzania na wanayanga tunahitaji kujua mpaka sasa kinaendelea nini kwa uhakika. Kuacha haya yanayoendelea ni kuzidi kutuchanganya tu. Manake sasa hivi kuna story kwamba kocha hamtaki baada ya kilichotokea, huku wengine wakisema wanakula pilau baada ya maongezi na Fei. Kwingineko tunasikia alikwenda kwa waziri akasema hataki kurudi. Mambo ni mengi sana. Tunaomba taarifa ya club kama ilivyokuwa wakati sakata linaanza, ili tuachane na akina Kindoki, Charlie Chaplin ambao wanaonekana kidogo kama kutuzuga na kama wanatukoakoa hivi yani. Lakini simple logic ni moja guys, ndio. Kama timu imeshatoa statement kwamba mchezaji amekiuka mkataba na hakufuata utaratibu, huku wakiamini ni mchezaji wao halali, kwa nini natumia nguvu kubwa ya kuwatumia mpaka wazazi na viongozi wakubwa serikalini kumshawishi kijana arudi kikosini? Kwa nini wasitulie? Au mkataba umepotea? Inawezekana eh? Mi nadhani hapa kuna kitu hakipo sawa. Sina uhakika kama kijana ni mtukutu ama ni mtoto kiasi kwamba hajui anachokifanya. Mchezaji ni wenu, ana mkataba na timu, tena mkataba wa halali kabisa. Kwa nini sasa itumike nguvu kubwa kutoka kwa mama yake mzazi na viongozi wa serikali ili kumshawishi kijana arejee kikosini? Binafsi nimejisikia vibaya kwa tumia hadi wazee wa club kuchimba mkwara kwamba kijana asiporudi hawatanunua bidhaa za Azam. Kama huo mkataba hauna shida, kwa nini kijana asichukuliwe hatua za kisheria kutokana na kukiuka mkataba ambao aliusaini yeye mwenyewe? Najiuliza kijana kwa nini anajiamini na kushikilia msimamo wake kwamba hata kwa dawa arudi kikosini, na maana hana heshima na mkataba wake. Au huo mkataba wa chupli chupli tu na yeye mwenyewe anajua hatobanwa, ndio maana anaonekana kuwa na energy kubwa zaidi ya kuweza kulizungumzia hili. Sasa wazee wanakuambia mashabiki wa Yanga wagome kununua bidhaa za Azam. Da. Kama angekuwa Feisal ameshafika Avic Town, situngeambiwa. Na watu wamesema ameomba msamaha na kukiri kosa. By the way, nchi ya wajinga wengi pia, ujinga umetamalaki. Jemedari nimeona ameandika kwenye Instagram, anasema ujinga umeshika usikano na unaongoza njia. Viongozi wa nchi wajinga wanatumia ujinga wa nchi na wananchi wao kama mtaji kufika katika kuficha madhaifu yao. Nyakati hizi za kilo ya mchele shilingi 3000 hadi 3500, maharage kilo 3400 na vyakula vingine bei zikiwa zimepanda sana, kuna ujinga wa kuambiana usinunue chakula kwa yule kisa umesajili mchezaji wetu. Watu wenyewe tunakula tunachokiona, sio tunachokitaka. Halafu tuongezee na ujinga wa kuchagua anauza fulani usinunue. Ukiuliza kisa nini, wamemchukua mchezaji wetu. Wakati huo huo, uongozi wa Young Africans umetuma barua ya kiofisi kuomba kusajili wachezaji wawili wa Azam FC. Huku kwenye nchi ya wajinga ambako ujinga umetamalaki, tunaambiwa tusinunue bidhaa zao kisa kuna wajinga wenzetu Azam wanamtaka Feitoto. Guys, katika nchi ya wajinga peke yake ndiko ambako wananchi tunaaminishwa mpira sio biashara, mpaka pale sisi tunapotaka kununua na kuuza. Wenzetu wakitaka kwetu haikubaliki, lakini sisi tukitaka kwao inakubalika. Wajinga ndio wali wao. Ndio tafsiri halisi zaidi ambayo unaweza ukaizungumza kumhusisha Feisal Salum Feitoto na kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa kikiendelea zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young.